Wewe nini wewe demu wewe? Kacheza lede huko.
Juma, acha kumchokoza mdogo wangu na hiyo tabia yako ya kuzalisha wasichana, nakwambia tena ukome.
Watu endeleeni masela siso.
Achana nao, kwani wewe hujawazoea tu. Watu wenyewe hawana akili darasani wale, mnataka kubishana nao nini?
Oa njoo, njoo. Mmekiona ninachokiona mimi?
Wewe achana nao wapotezee. Sawa?
Mwangalie yule demu. Ojo. Yule mchafu. Ah, yule mchafu mimi naambia yule mchafu.
Toka hapa watoto msiofundwa, na nitawafundisha adabu. Shenzi sana. Pole mwanangu, uko sawa?
Pole.
Usijali eh? Utakuwa sawa, usijali mwanangu, pole.
Pole.
Usijali eh? Wala usiogope, utakuwa sawa tu eh? Sawa mwanangu.
Sawa.
Wala usiogope na wala usiwe na wasiwasi, ni hali tu ya kila msichana huwa inamtokea. Ngoja kwanza, nina wazo.
Nini tena bibi?
Sema Juma, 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 Juma.
Juma. Juma. Juma. Juma. Juma.
Oa. Oa eh. Oa. Oa vipi wewe?
Ah, Mungu anasielewi.
Eh?
Tumbo.
Oa Jafari. Cheki.
Una hivi jamani?
Hi.
Oa sio mimi. Wewe vipi mwenzetu? Oa sio mimi.
Moyoni nina ndoto nyingi za furika kama mto.
Juma. Juma.
Niache.
Juma, hizi ni kitu cha kawaida.
Eti nini wewe?
Kila msichana anapofikia utu uzima, mwili wake hujiandaa kupata ujauzito, na ikiwa hajapata mimba, mwili ndio ukuta huo kwa njia ya hedhi. Ni jambo la kawaida wala si la aibu.
Wewe sio ugonjwa. Na kama sio ugonjwa, mbona nasikia maumivu makali na mabadiliko katika mwili wangu?
Hapana, ni sehemu ya maisha ya kila msichana, inabidi tuelewane, kwa sababu si kwa ajili ya wasichana tu, kila mtu anapaswa kujua.
Lakini mimi ni mwanaume, nawezaje kupata hedhi?
Mimi ndo nimesababisha. Unajua kwa nini? Ili ujifunze, mtu akipatwa na tatizo usiwe unacheka. Umejifunza sasa eh?
Ndio nimejifunza.
Umejifunza kitu gani?
Sitanyanyapaa tena wasichana, sio ugonjwa, na nitasaidia. Na nakuahidi bibi, nitakuwa balozi mzuri wa hedhi salama. Nitawafundisha vijana wenzangu kuhusu hedhi salama, kwani sio jambo la aibu.
Sawa sawa.
Bibi nisamehe.
Nikusamehe mjukuu wangu. Nikusamehe.
Nitapona sasa.
Utapona bila shaka. Subiri. Sema Flora.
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 Tusikilizane wajukuu zangu. Hedhi salama ni hatua ambayo inamfikia msichana anapotimiza miaka kadhaa. Na kitendo hiko kikimtokea, sio tena mwanze kumcheka, mnamkebeli, mnamdharau, mnamdhalilisha. Hapana. Unapomuona dada yako amefikia hatua hiyo, inabidi umstiri, umsaidie na sio kumcheka. Tumeelewana?
Wanataka kunishukisha, wanasema nachonga sana, wanataka kunyamazisha, wanasema kwamba mimi sifai, macho yao hayaoni mbali, maneno yao yanipeka shida, nimeshakoma tayari. Acha nipuze maumivu na mdundo halali, nijenge taratibu, tena kwa chini kwa chini, sioni nishai, ninaso taratibu, ila siku nyingine nakuja balaa.
Mwezi salama salama.
Salama, salama.
Leo ni mwezi salama. Mwezi salama.
I don't care, I gon' make today better day.
I gon' make every day my day, my day, my day, my day. I'm okay, I'm okay, I'm okay till the end of the day. I'm gonna make every day my day.
Of course inawezekana.
Kujaza gesi.
Inawezekana.
Sema tu tunafahamu. Yeah, inawezekana.
Na nimekuuliza kwa sababu najua
Inawezekana. Sema tuna tumejaji mpaka
Nimeshakomaa tayari.
Anakupa sasa, kama anaweza akakupa hela kwa
Tena kwa chini kwa chini sioni shy. Nina ila nakuja
Sema unajua kuna vitu sio vya kuweka public, kuna vitu ya
Alafu kuna namna mtu anaviongea, watu wanachukulia kama ni utani.
Yes, kama vile
Salama, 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 salama.
lakini ile imani una embrace kwa watu
Ni mwezi salama. Salama, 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 salama. Maana huyo ni mwezi salama.
Habari za saizi tena au za wakati huu. Popcorn ni tamu, si ndio? Au tuwaongeze? Watu wa Tanzania. Okay, sawa. Nadhani tumeshatazama movie. Kila mtu amefurahia kwa sababu wamemwona Juma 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 Juma. Na wengine walitamani sana kwamba irudiwe hiyo movie. Walikuwa wanapenda movie Juma anavyolia na kulalamika kwamba mimi sio mwanamke kini. Tumeelewa? Na pia tumefurahia mziki, tumecheza. Tumefurahi, si ndio? Hedhi salama?
Wajibu wetu sote.
Sawa. Tunaendesha mjadala mfupi. Niko na wenzangu hapa, kila mtu atajitambulisha anaitwa nani na anatokea taasisi gani. Alafu tuanze moja kwa moja. Si ndio? Tuko pamoja? Sawa. Mimi kwa majina naitwa Irene Mwanjala, natokea Young and Alive Initiative, lakini nitatupa kijiti kwa mwenzangu upande wa kushoto, atajitambulisha ni nani, then ataenda anayefuata, anayefuata, tuanze moja kwa moja. Si ndio? Haitachukua muda mrefu sana wapendwa. Karibu Mariana.
Okay, kwa majina naitwa Mariana Alex, natokea Young and Alive Initiative.
Kwa majina naitwa Adrian Laswai, natokea Institute of Social Work.
Kwa jina naitwa Shufaa Nasor au unaweza ukaniita Madam Hedhi Salama.
Sawa. Hizi maiki na vitu na mikono mikubwa. Sawa. Tukianza moja kwa moja, napenda kuuliza kwa upande wangu hapa, kwa upande wako Shufaa, kwamba unadhani kwamba jamii bado inaendelea na unyanyapaa kuhusiana na mambo ya hedhi?
Kwa kweli japokuwa tunapambana sana kila siku kuhusu maswala ya hedhi na kila siku tunajitahidi kuongelea hili swala, lakini bado still swala la hedhi salama uelewa wake bado ni mdogo sana na unyanyapaa unaendelea pamoja sehemu za sio tu kwenye jamii, makazini, hata sehemu za tunasema labda za kijamii kawaida ambazo kila siku tunazo kuwepo, kwa sababu kuna still baadhi ya watu wana zile zile mindset za kwamba taboos zile kwamba ukiwa wakati wa hedhi usipike, kama kule Zanzibar ambapo sana sisi tutasikia usipike mkate wa mayai unakuwa haunini. Wengine watakwambia usichume mboga, wengine watakwambia usi nini, hautakiwi labda kusuka. Kwa kuna kipindi ambacho tulikuwa tunaenda mashuleni, kuna siku mwanafunzi alikuja manywele yako hivi, tukawa tunamuuliza kwa nini hivyo, akatuambia yuko wakati wa hedhi, anakatazwa na mzazi wake asisuke kabisa wala asiguse kabisa nywele mpaka amalize hedhi. Ila ukija sehemu za kazi, mimi I am a nurse by profession, niko pale Muhimbili, unakuta hata sehemu za kazi, na pengine nyote labda ni madaktari au manesi na mnaelewa kwamba hicho ni kitu cha kawaida, lakini still bado kuna unyanyapaa fulani hivi. Maana kwa mfano kama hapa katikati ulikuwa kuna masuala ya recruit, wanataka kuajiri ajira mpya, kuna dokta mmoja akasema, mimi napendelea sana Tusiweke tena hawa wafanyakazi wanawake wamekuwa wengi. Mara leo atakuja atasema tumbo linauma, mara kesho anakuja na mood swings za kwake, mwisho wa siku tunakuwa tu tunavurugana. Sasa hivi inabidi waletwe madaktari tu wa kiume. Kwa hiyo kile kitu pengine amekiongelea kwa upande wake akaona ni sahihi, ila ndo kama kaka alivyosema, je, mazingira yanayomzunguka mtu analichukuliaje? Kwa hiyo watu still sometimes wanatuona kama wanawake ni mzigo tukiwa sehemu fulani kwa sababu ya vipindi fulani ambavyo tunapitia. Kwa hiyo tunapambana, lakini still sometimes hao wenye uelewa ndo wanaongoza kwa kufanya unyanyapaa kuhusu hicho kitu cha masuala ya hedhi.
Asante. Nikija kwa upande wako Mariana, tuna katika jamii yetu na tunaishi na watu wenye ulemavu, si ndio? Kuna changamoto nyingi ambazo wanakabiliana nazo. Nyie kwa upande wa watu wenye ulemavu, ili kuhusiana na mambo ya hedhi salama, nyie mnakabilianaje na hili?
Okay, kwa upande wa watu wenye mahitaji maalum, changamoto ni nyingi, japokuwa tu zinatatuliwa kutokana tu kama alivyosema, kwa kawaida kwamba kumekuwa kuna mitazamo tofauti tofauti kwa watu, yaani mtu kuamini kwamba sasa wewe ni hauoni, sasa inakuwaje unapokuwa umeingia kwenye hedhi unajuaje kama umeingia kwenye hedhi? Labda unapoingia kwenye siku zako, yani unajuaje kama hapa sasa niko tayari kwamba nimeshaingia, natakiwa kwamba kujihifadhi au kujistiri? Imekuwa ni changamoto, watu wengine wanakuwa wanashindwa kuelewa, wanaona kwamba labda mtu yule anahitaji msaada mkubwa zaidi, japokuwa uelewa kidogo sasa hivi ni angalau kwa kiasi chake kuna hatua ambayo tumefikia kwamba mtu mwenye mahitaji maalum anaweza akatambua na ili aweze kujua kwamba sasa hivi nimeingia kwenye hedhi na ninatakiwa kujihifadhi. Ziko njia nyingi. Njia ya kwanza mojawapo ni ile hisia za kimwili pamoja na kalenda yake. Kama yeye tayari anatambua kwamba mimi hapa sasa mwili wangu siuelewi mwezi huu, labda anapata dalili mbalimbali. Kuna ile dalili ambazo tunapata wanawake tukiwa tunaingia kwenye hedhi, labda maumivu ya tumbo, uchovu, kiuno kuuma na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo vinaweza vikamfanya mtu mwenye mahitaji maalum, au nikiongelea nikibase kwenye upande wa asiyeona, anakuwa anatambua kwamba hapa sasa mimi nakaribia kuingia. Lakini pia kuna tukiongelea hizi taulo za kike au pads, kidogo kunakuwa kuna changamoto. Mtu unaweza ukajiuliza sasa yeye haoni, anajuaje sasa hii pad natakiwa niiweke hivi, inakaa hivi, huku ndo mbele, huku, yani kujua sahihi jinsi ya kuweka pad yake ili aweze kuvaa. Lakini pia kuna pad nyingine ambazo sasa hivi kidogo tunashukuru kwamba uelewa upo. Kuna zile pad ambazo zina naweza kusema maumbo au miundo. Unaweza ukatachi tu ukashika kwamba ukajua okay, nikishika hapa kuna hii mistari, ina maana huku inaonyesha kwamba huku ni mbele, naweza nikaeka hivi na nikajihifadhi vizuri. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini changamoto zenyewe sometimes unaweza ukawa upo katika mazingira labda nje ya nyumbani, upo kwenye shughuli mbalimbali, labda ikatokea kuna sometimes inakuja tu labda hujasikia maumivu yote, hakuna dalili zozote, unaweza ukajikuta ni kama hivyo umechafuka kama Flora. Alafu basi mtu mwingine tunaweza kuchukua huu Mungu wangu sasa una yule na hivyo si haoni hata ajui pale kama yani mwingine anajua tu kwa sababu haoni ndio maana yani hata yuko vile hawezi kujihifadhi vizuri. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na bado jamii inahitaji uelewa juu ya watu wenye mahitaji maalum, kwamba mtu mwenye mahitaji maalum unaweza ukamsaidia unapoona kuna changamoto ambayo imemkumba kama hiyo, ukamwelekeza, ukamwambia, hiyo inasaidia. Na pia hata wahusika ambao wanatengeneza nyenzo kwa ajili ya taulo za kike na pads kwa ajili ya kujistiri, pia wanahitaji kuongeza, labda niseme kwamba teknolojia ambayo itakayosaidia kwamba mtu mwenye mahitaji maalum akivaa pedi yake au akishika pedi yake awe anafahamu kwamba hii mimi naweza nikaitumia hivi, nikaiweka hivi na ikawa sahihi kwangu kwa matumizi, na mazingira sahihi au rafiki kwa ajili ya kubadilishia pads na kwa ajili ya kutupia pia pads. Hivyo tu.
Okay.
Kwa upande wako Adrian, wewe kama mwanaume au kama mvulana, una mtazamo gani katika kunyanyapaa masuala ya hedhi? Yaani wenyewe kwa wanaume mna mtazamo gani kuhusiana na unyanyapaa kwenye hedhi?
Okay, nashukuru. Kwa upande wangu nadhani unyanyapaa unatokana na ukosefu wa elimu hasa katika origin yetu tulikotokea. Kwa mfano ukiniongelea mimi, sisi kwetu tumezaliwa watoto wa kiume, hakuna mtoto wa kike kwetu, tumezaliwa watoto wa kiume. So hatuna ule muda wa kusema kukaa na mama wafundishe kwamba kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. We just learned from the experience kwamba kuna watu, the people which we met every day, wana wanapitia hicho, wanapitia. Nadhani hicho inaweza ikasababisha kwa baadhi ya watu wengine kuona kwamba like kama ni kitu cha ajabu au kama ni kitu ambacho yani kama ni mtu fulani hivi unajua kuna namna like huyu mtu vipi na nini, lakini nadhani ukosefu wa elimu lakini kwa baadhi ya maeneo. Lakini kwa sasa hivi ukiongelea habari za hedhi salama, everyone is responsible, sio mwanamke tu, hata wanaume. Jamani, kuna wenye babe zenu huku, mimi mwenyewe ninaye wa kwangu. Si mna babe zenu huku? Eti si mna babe zenu huku? Babe zenu amwambiagi babe, tena mnatumiaga I'm in period. Babe, I'm in period. Nitumie 2000 ya pad. Sasa hizi zinauzwa shilingi ngapi? 2000?
Siku hizi kuna nani, kuna menstrual package inakuwa na chocolate, inakuwa na vipipi pipi, alafu na vipedi viwili.
You see, yes. So now it's everyone responsible. Na ukiangalia sasa hizi teknolojia na wanasayansi wengi wamejitahidi kutengenezea vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinawasaidia wadada katika hayo mambo ya hedhi, na ni mfano kuna menstrual cup, kuna vifaa, kuna hizo pads, hizo pads zenyewe zimegawanyika, kuna ambazo zinatakiwa zifuliwe, kuna ambazo ni za kimaliza unatupa. So everyone now is responsible katika vitu kama hivyo. Na wanaume, make sure unaijua cycle ya mpenzi wako. Tunaelewana eh? Make sure unajua cycle ya nani? Usije ukasema kuna mtoto bwana shetani alitupitia. Shetani anasema, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. So make sure unajua cycle ya mpenzi wako. Me, I used to teach my babe. I used to call her babe. I used to teach my babe, marafiki zangu, wadogo zangu. So it's a thing about everyone is responsible kwa sasa. Thank you.
I say, huyo baby gani anayejua mtego huo? Ajua nijaze mimba. Sawa, tukirudi kwako, nini tufanye ili kuepukana na kunyanyapaa kuhusiana na mambo ya hedhi? Tufanye nini?
Kitu tunachoweza kufanya kwa jamii ni zaidi kuongeza tu uelewa, kwa sababu uelewa ndo kitu pekee ambacho kitakachoweza kusababisha hivyo. Lakini pia wenyewe kama wenyewe tuwe tayari kubadilika, kwa sababu mimi naamini mabadiliko huanza yani within mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari wenyewe kuanza kubadilika, itapelekea urahisi sana. Ila kabla ya yote hayo, kwa sisi wasichana, mimi naweza kusema sometimes wasichana tuna complicate vitu kiasi kwamba hadi jamii inaona sasa this is too much. Kwa mfano, kama swala alilosema dada hapa siku hizi, hiyo period care. For real tunawapa mzigo mkubwa sana wanaume ambao hata kama ingekuwa ni wewe usingeuweza. Hivi unadhani wewe ndani ya miaka 40 na au 50 na ambayo una menstruate au miaka 30 na kila siku mtu awe anakununulia hivyo, wewe ungeweza? Instead unaweza ukamwambia mtu sawa, mwezi huu labda kanunua kitu fulani, si ndio? Lakini mwezi ule labda anakununulia, labda unanunua box unaweka ndani, inapokuja nini period yako tu unakuwa una box nini kama hivyo. Kuna vitu vingine sijui tuseme ni uzungu au ndo utandawazi. Kuna craving nyingine mtu hata hana, lakini tu tuna tabia ya kuiga. Kila mtu sasa hivi atakuwa ana craving ya chocolate, kila mtu ana craving ya vipi, kila mtu atajifanya ana hasira, ambayo sometimes ni kitu ambacho you can control yourself, lakini Tunajiendekeza kiasi kwamba tunaonekana sasa mizigo. Yaani watu wanaelewa sawa, is it nature things nini, lakini namna fulani tunajiendekeza for somehow. Kuna wakati ni kweli, lakini kuna wakati tunajiendekeza sana. I have colleague mmoja, sio kwamba anaumwa sana, ila amesha take advantage. Akiwa tu siku ya period yake, akija kazini afanye kazi, anasema tumbo linamuuma, lakini anaweza muda huo huo kama kwa sababu ni kama winga hivi, akipata tu oda kaenda Kariakoo, ila wakija mgonjwa hawezi kuhudumia, anaumwa. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo mpaka watu wanahisi kwamba sasa mwisho wa siku ni kama tunafanya makusudi. Kwa hiyo tukianza sisi wenyewe wasichana kwamba although tuko kwenye period, lakini we can do, we can try our best. Hata siku imetokea kweli mtu leo ana nini, ni rahisi hata mtu yeye mwenyewe akakufikiria kwamba okay, this time ni kweli ana maumivu au vipi inaumia. Lakini pia kwa wavulana tulichukulie hili swala kwa namna yake, kwa sababu ni involuntary, yani hatuwezi kuliepuka, ndo limesha kuweko hapo. Na ubaya zaidi ndo mwanzo, au ubaya uzuri ndo mwanzo wa kila binadamu, kwa sababu bila ya hedhi hatuwezi kuwa, hamna mtu hata mmoja hapa asingezaliwa. Kwa hiyo tulichukulie hili swala in a positive way zaidi kuliko kuliweka kwamba like wana nini, kwa sababu hata wewe ungekuwa una moment ambayo siku tatu mara tumbo unahisi linauma, maziwa yanauma, mara kichwa, mara unahisi kiuno nini, wewe mwenyewe ungekuwa uncomfortable. Kwa hiyo sometimes tunapokuwa na emotional yani ambazo hazielekeleweki, mtuelewe pia. Hicho ni zaidi na elimu, tusaidiane, kila mmoja awe balozi, tusingoje kwamba Young Alive sijui na initiative au mashirika fulani ndo yaje yaongee, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tunaweza pia tukawa balozi wazuri kwa ajili ya kuweza kuweka masuala ya hedhi salama kwa kila mtu likafikia kwa jamii yetu.
Mariana, tufanye nini ili kuepukana na
Okay, kwa upande wangu mimi nafikiri ni taarifa sahihi zitolewe juu ya hedhi salama. Hiyo itasaidia kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu na watu kuwa na ile positive perception juu ya hedhi na kuondoa stigma ambayo ipo. Lakini pia mazingira sahihi na mazingira rafiki kwa mabinti, haswa wale waliopo mashuleni. Kuna changamoto baadhi ya mashule unakuta hawana labda vyoo vile au sehemu ambazo wanaweza wakabadilishia pads na maji safi na sabuni kwa ajili ya kujisafishia. So nafikiri mazingira sahihi na rafiki yawepo kwa ajili ya mabinti shuleni. Yes, ni hivyo tu.
Okay. Nini kifanyike? Mbinu ni zile zile, isipokuwa kikubwa ni let's start, let's begin with you, let's begin with me. Tunaelewana eh? Let's begin with me. Wewe unaijua ile cycle, unajua namna kumfundisha mtu about that cycle. Teach your girlfriend, teach your young girls, teach your friends, teach everyone ambayo yuko in front of you, right? So nadhani nini kifanyike ni kila mtu aseme naanza na mimi. Yaani mimi nitoke hapa nikutane labda na dada nimwambie dada, unajua kuhesabu cycle yako? Unaingia period baada ya muda gani? Baada ya muda fulani. Okay, sawa. Maana yake wewe unaenda na siku 28. Siku 28 you have to do this, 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 this. Katika siku hii na hii na hii na hii kutakuwa kuna hichi hichi na hichi. So we start with we begin with us. Sisi tunaelewana. Na cha mwisho ni yani tusijione like kuna miaka 14, 13 hapa, si ndio? Sasa hizi actually adolescent inaanzia youth wanaanza kuingia kwenye mambo ya puberty na nini wakiwa bado wadogo 9, mwingine wanaanzia miaka 9 na nini, kutokana na mambo ya utandawazi na vyakula tunavyokula, right? So usijione kama mimi ni mdogo, hivyo vitu ni vitu vya watu wazima. Sio tunaelewana? Yani about, sio about hedhi salama, about mambo ya sexual reproductive health. Don't see like ni ya watu fulani hivyo wakubwa. Sio tunaelewana? Jifunze, jifunze. Wewe ni uko darasa la ngapi, uko sekondari, uko wapi? As long as you are a girl, as long as you are a man, you have to have that a passion of learning kuhusiana na hivyo vitu. Sio tu kwa ajili yako, lakini kwa ajili pia kuwasaidia watu wengine. Tunaelewana eh? Kwa sababu ukijifunza wewe inaweza isikusaidie wewe. Like kama mimi najua cycle, najua nini, najua hivyo vitu vyote. Havinisaidii kitu, but I'm going to helping a woman ambaye hajui hicho kitu, au the girl ambaye anapitia changamoto lakini haijui namna ya kuisolve. So nadhani hivyo ndio vitu muhimu vya kuzingatia. Nashukuru.
Asante. Saizi nifungue uwanja wa maswali. Mwenye swali maiki namfuata popote.
Na mambo kadhaa ya kwanza kuongea. La kwanza ni kuhusu filamu. Yaani nisingeongelea hilo swala ingekuwa tofauti kidogo. Kwenye filamu nimeona filamu kwanza jamani imekuwa fupi kidogo, hata popcorn zangu hazijaisha ikawa tayari imeshaisha. Hiyo kitu cha kwanza, lakini pia mara nyingi huwa nakubali sana vibe la Young and Alive kila siku. Yeah. Moja ya kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba kwenye filamu meonesha kama binti amepata hedhi, lakini nimeona yale ni maji ambayo hayana mfanano wowote na hedhi yenyewe jinsi ilivyo. Sasa kidogo imenipa ukakasi kwamba si tuko wazi kuelezana na kuelimishana kuhusu hedhi, alafu tool ambayo tunatumia katika kuelimishana tuna fake. Mfano kama yupo kijana labda wadogo dogo wa kiume ama yote labda wale wa kiume wa miaka 9, 10 ambaye ataona hawezi kuelewa. Kikweli hawezi kuelewa chochote pale. So napendekeza kama labda wakati mwingine tena mtapata nafasi ya kutengeneza filamu nzuri kama hii, basi uhalisia kidogo uwepo, mtu aone kwamba hiki ni kitu gani. So kitu kingine ni kwamba kwa mjini hapa tunaweza tukaona kwamba elimu inatolewa, hizi changamoto zinaweza zikawa sio kubwa, lakini kwa upande wa vijijini huko mikoani kiukweli hali sio nzuri. Hali ni mbaya sana sana sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mkipata hiyo nafasi basi pia muwe mnafika na huko mikoani mikoani, huko Shinyanga wapi wapi muwe mnafika. Kitu kingine, tumeona mnazungumzia hedhi salama, lakini mkazungumzia kuhusu kununua pad, lakini pia na hela. Kama brother hapa alisema kama ukiwa na mpenzi wako basi hakikisha kwamba zikishafika zile siku uwe unamnunulia. Lakini mimi sioni kama hiyo ni sustainable solution ya hili jambo. Kwa sababu mara nyingi changamoto, tuseme si changamoto, tuseme hili swala linampata mwanamke, sawa? Ni kwamba wakati wote ukiwa ikikutokea tu utakuwa unavuta simu na unamtafuta mwanaume umpigia akupatie fedha. Hapo utakuwa unatengeneza kitu cha aina gani? Ya, mfano labda uko shule, wewe ni mwelimishaji rika, alafu unafika shule ya sekondari, unazungumza kitu kama hicho kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya msingi. Kwa watu wazima kidogo kama wa vyuo wapi inaweza ikawa inaeleweka, lakini kwa watoto inaweza ikawa haieleweki. So kuna baadhi ya interventions ambazo ni muhimu kufanyika, mfano kama kwenye masuala ya financial literacy. Uelewa kidogo wa masuala ya matumizi ya fedha. Binti anaweza kaa kama mjini hapa mabinti wanakuwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 anaenda shule na anapatiwa fedha ya nauli. Na mzazi anaweza kaa anamuongezea kidogo. Ni yeye mwenyewe pia kuelewa kwamba muda mwingine ni vizuri kujua namna nzuri ya kutumia fedha. Sijui hapo tutakuwa tumeelewana jamani. Yes, namna nzuri ya kutumia fedha. Sidhani kama katika mwezi mzima atashindwa hata labda kupata kutunza akabaki na shilingi 2000. Mimi nina kijana wangu nyumbani pale wa kiume, kuna baadhi ya vitu ambavyo simnunulii. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sifanye nini? Simnunulii. Zile hela ambazo anapata za kwenda shule ndio hizo hizo ataweka, atapata mwisho wa mwezi atabaki labda na 5000, atabaki labda na 2000, hapo atanunua hicho kitu anachokitaka. Kwa hiyo katika kutoa elimu tuweze kuconsider pia issue ya nini? Ya uelewa matumizi pia ya kifedha. Ile ile hela ambayo mzazi wako anakupatia, jitahidi pia tunza at least kidogo ili uweze kuweza kusolve hilo swala. Inaweza ikawa haitoshi, lakini hapo inaweza ikawa ni pa kuanzia. Mwisho kabisa nataka kusummarize. Na tunapozungumzia hedhi salama tunazungumzia mambo matatu, si ndio hivyo? Tunazungumzia uelewa wa jamii, si ndio hivyo? Jamii isipokuwa na uelewa kunakuwa hakuna hedhi salama. Lakini uelewa wa mabinti pia wenyewe, si ndio hivyo? Mabinti wawe na uelewa. Lakini tatu ni kwenye upatikanaji wa nini? Wa vifaa. Vifaa vikiwa havipatikani kunakuwa hakuna hedhi salama. Na nadhani sio padi tu za madukani jamani. Kuna watu wanatumia vitambaa, si ndio hivyo?
Yeah, kuna watu wanatumia vitambaa. Mimi nishakutana na wasichana kadhaa ambao wanasema wao wenyewe wako comfortable kama akitumia vitambaa. Kwa hiyo nadhani kitambaa inaweza ikawa ni sustainable pia, ni sustainable solution rather than kila siku kuinsist kwenye hela. Jamani, pesa ni ngumu. Ni hayo tu jamani, asanteni.